Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru.
Tunaendelea kuwa mbele zako tukiwa na shauku na mioyo wazi ya kusikiliza neno lako. Jina lako lihimidiwe. Tunakuomba mibaraka yako Baba iendelee kuwa pamoja nasi kwa kile ambacho tumekuja kutafuta ni uzima wa milele kupitia maandiko matakatifu. Basi Mungu wetu, jidhihirishe kama mwenye uwezo. Yeyote aliyekuja hapa wakati atarudi akiwa amebarikiwa, tulisifu jina lako.
Amen.
Tunaendelea kuombea hata wenzetu walioko njiani kabla hawajafika. Endelea kuwasaidia jinsi ulivyotusaidia, na endelea kututumia malaika zako watulinde. Roho wako Mtakatifu afanye kazi yake katika mioyo yetu, ili wakati wote tutakapomaliza hapa tuwe tumepata kibali machoni pako, na safari yetu inapoelekea kutamatika, siku moja tuweze kuingia katika ufalme wako. Tuna imani ya kwamba utatenda zaidi ya yale ambayo tumekuomba na utayatimiza kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeomba hata tumeamini. Tunamshukuru Mungu ambaye ameweza kutulinda usiku wote. Pia hakuna habari mbaya ambazo tumezisikia. Ni uhakika ya kwamba malaika wake walichunga doria wakatulinda. Ndio kwa maana na sisi tunaamuka tukiwa salama salamini. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Nafikiri yeyote ambaye anaweza kusimama hapa hawezi kuacha kutoa shukurani. Kuona jinsi idadi ya watu kama hawa mahali tunalala, lakini kuona tumeamka, kuona nguvu za Mungu zinaendelea kutushikilia, unaendelea kupumua, umepata usingizi. Ule usingizi ni nani alikuwa anajua mahali Mungu ulikuwa unawekwa? Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliona kwamba tunahitaji usingizi. Mungu akatutumia ule usingizi, kila mtu kwa lishe yake, tukasinzia. Na kupenda kwake kaona ni vyema atuamshe. Hakuna yule aliyedai, ni Mungu tu kwa upendo wake akasema acha watu wa Mungu niwape kuamka. Na vile tumeamka, shukrani zetu kwa kweli ni tunatakikana tumshukuru Mungu. Mungu basi kwa hayo yote ambayo ametutendea, tuweze tuseme jina la Mungu wetu lipewe sifa. Tunaendelea kujifunza neno la Mungu kama ilivyo kawaida. Asubuhi ya leo mimi mnayeongea na yeye naitwa Mboni Athanasie, ni mwinjilisti kutoka Kongo. Tumebarikiwa kuwa katika makambi haya kulingana na mafundisho ambayo tumepata. Somo la jioni kabisa lilitusisimua ya kwamba hapa tumekuja kuchajiwa, si ndio? Itakuwa ni hasara kwa yule atarudi empty bila chochote kile, bila kuchajiwa. Itakuwa amepoteza maradufu. Kwanza amepoteza ya ulimwengu wiki mzima, biashara yake imesimama, miradi yake yote ya maisha haya yamesimama, na tena arudi bila kufanya nini?
Kupata chajiwa.
Kuchajiwa. Hiyo ni hasara. Lakini muda ungali, tungali na siku mbili ama tatu. Tafadhali Kama umeenda hasara kwa mafundisho yaliyotangulia, jaribu. Kuna fundisho waliolitufundisha ya kusema ya kwamba Roho wa Mungu anafanya nini? Anafanya kazi. Yule Roho muite akusaidie. Yawezekana kuna vizingiti ambavyo shetani aliviweka, afu neno la Mungu halijapata nafasi, lakini Roho msaidizi tumeahidiwa ya kwamba atatusaidia kwa maombi, hata kwa kukiri, si ndio? Yule Roho sasa ana kazi. Tunataka kujifunza neno linalosema hasara ya kuwa na roho wa ulimwengu. Hasara ya kuwa na roho wa nini? Wa ulimwengu. Hasara. Hasara ni kihombo. Ninaposema kihombo ni Kiswahili ama si Kiswahili?
Kiswahili lakini mwangu. Ni hasara tu.
Hasara. Hasara ni kihombo, ama tuseme hasara. Hii hasara ilitokea lini? Hasara inapokuja kila mtu anafadhaika, anaumia. Yawezekana ulifanya mradi ya kulima ama ya kufanya biashara, afu kuliko ukulima wako usonge mbele, unaenda ukiwa unarudi nyuma. Unafanya biashara, kuliko biashara viende mbele, vinarudi wapi? Vinarudi nyuma. Ile ni hasara. Hasara hii hasara tutakuja kuiangalia na wewe mwenyewe utaiona, lakini kabla hatujaingia kwa hasara tuielewe vizuri. Tutajifunza mambo haya mawili. Ya kwanza ni kujua ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Yawezekana tunakaa katika ulimwengu lakini na hatuutambue. Ukijua jinsi ulimwengu ulivyo, jinsi unavyotukataa na kutuchukia, nguvu zako hawezi kuzimalizia hapa ulimwenguni. Kuna mwandishi aliyesema yule ambaye nguvu zake anazimalizia hapa ulimwengu ni kama mtoto ambaye anacheza na matope. Unamtuma motoni, kumtoni, ama unamtuma mahali kwengine, mvua imenyesha, afu akifika kwa barabara anakutana mahali kuna matope, anaanza kucheza na matope. Mzazi akimkuta pale atafurahi na kusema kweli mtoto wangu una kazi. Hivyo ndivyo kama nguvu zetu tunazimalizia hapa, ni kama mtoto anayecheza na matope. Afu katika Biblia msomaji atatusaidia ili twende kwa haraka. Biblia, chukua Biblia. Tutasoma kwanza kitabu cha Mwanzo. Tunataka tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Sura ya kwanza 26 mpaka 27. Imeisha.
Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kile chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Walikuwa na mfano wa nani? Wa Mungu. Mungu akawaambia, mtatawala chochote kilichoko duniani. Mwanadamu alikuwa akitawala. Kweli hawa watu walikuwa wamewekwa nafasi kuzuri, wawe watawala, tena wakiwa na mfano wa nani? Na mfano wa Mungu. Alafu hawa watu wakati waliumbwa walikuwa wazuri, walikuwa wanafanana na Mungu, walikuwa wanatawala. Unajua sisi kawaida yetu katika ulimwengu huu kutawala kwetu ni tofauti sana na ule utawala ambao Adam alikuwa amepewa. Ng'ombe tunazitawala, Lakini tunazitawala kinyume na vile tungelikuwa tunazitawala wakati ule kabla hatujabadilishwa. Kila kitu chochote ambacho tuna uwezo wa kukitawala, tunakitawala kinyume na vile Mungu alikuwa anakusudia. Sasa akasema hawa watu walikuwa na mfano wa Mungu. Watu hawa walikuwa na furaha ambayo hata na mimi siwezi kuieleza, lakini walikuwa wanapendana, ambao ule upendo siwezi kuueleza. Hawa watu walikuwa wanakaa katika raha na amani huko katika pale waliwekwa. Lakini hiyo furaha yao haikuendelea. Ilifika mahali ikamalizika. Ilimalizwa na nini? Tunaposoma kitabu cha Mithali, tunaendelea kwanza kabla hatujaangalia jinsi roho mbaya alivyoingia. Tunasoma kitabu cha Mithali sura ni ya 8:22 mpaka 31.
Mithali 8:22 inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwa vilingi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya milima nilizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu, nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilizopata nguvu. Alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi. Ndipo nilikuwapo pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake.
Nilifurahi daima mbele zake. Endelea kidogo, kuna fungu ambalo haujakamilisha.
Nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Hiyo
Basi mwanangu,
ni pale. Unasikiza, Mungu kuumba dunia hii aliweka kila kitu, mambo yote akayaweka. Kwa kuhitimisha, akaumba mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba furaha ya Mungu, furaha ya Yesu ilikuwa kukaa pamoja na nani? Kukaa pamoja na mwanadamu. Hiyo furaha haikumfurahisha shetani. Kabla shetani kuwa shetani, alikuwa Lucifer, ule mpeleka nuru. Sasa huyu shetani ambaye hakufurahishwa na kuumbwa na kuwepo kwa mwanadamu, alikuwa na fitina, akakuja akaanzisha mradi wa vita. Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 10. Ufunuo,
Ufunuo 12:7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
ubarikiwe sana. Shetani ambaye alikuwa na wivu akaanzisha vita kule mbinguni. Alikuwa na matumaini ya kwamba vita hiyo ataishinda, atashinda vita. Lakini kwa hasara alienda jikuta ameshindwa.
Na aliposhindwa akafukuzwa, akatupwa wapi? Akatupwa hapa chini. Maandiko yanasema ya kwamba kazi ya shetani aliyoanzisha mbinguni ni kudanganya. Akadanganya wa malaika. Wale wa malaika alipowadanganya wakakubali madanganyo. Walipokubali madanganyo wakaingia wapi? Vitani. Walipopigana walishinda ama walishindwa? Walishindwa. Waliposhindwa walishushwa, kufukuzwa, kufika hapa duniani. Kazi yake ikaendelea. Kasema ijapokuwa huko nimeshindwa, lakini nataka nianze mradi tena wa kudanganya ili nione ya kwamba hawa nitakao wadanganya tayari nimeshuka na 1/3 ya wamalaika, acha niongezee wengine ili tuone ya kwamba tutapigana na serikali ya nani? Ya Mungu. Huko kweli nani aliyekuwa amepewa utawala hapa duniani? Si ni Adamu? Unaona ya kwamba kumbe shetani hangeenda kudanganya ng'ombe ama danganye wanyama, adanganye viumbe vingine. Yule aliyepelekwa aliyeenda kudanganywa ni nani? Ni Adamu. Adamu akadanganywa. Afu shetani akamwendea. Hapa ndiyo nataka tuelewe vizuri namna roho ya ulimwengu ilivyoingia ikiwa inapingana na roho ya nani? Ya Mungu. Adamu, mnajua wakati aliumbwa bila mwanamke. Maandiko yanasema Mungu akamtafutia nini? Msaidizi. Na huyu msaidizi hakutoka mbali na yeye. Huyu msaidizi alitoka katika ubavu wa nani? Wa Adamu. Kumbe ni kiumbe lakini ambacho hakina nguvu kama nani? Kama mwanaume. Alafu shetani akatafuta njama zote. Na kwa kweli habari za shetani Adamu na Hawa walikuwa wanazijua. Shetani yeye mwenyewe akatafuta namna ataweza kuingiza uongo wake na aweze kupotoza hawa watu na ile furaha ambayo walikuwa nayo ipotee kabisa. Afu shetani hizo njama akazipanga. Kwanza alijua ya kwamba hawa watu wanamnijua, sitaenda katika hali ya kishetani kwa sababu wananijua. Akajisitiri kivingine, akaingia ndani ya nyoka. Na nyoka Mungu aliumba? Saliumba. Adamu na Hawa walikuwa wanajua kama nyoka ni kiumbe cha Mungu, ndio ama hapana? Walikuwa wanajua. Sasa shetani anaingia ndani ya nini? Ya nyoka. Mungu alikuwa amewaambia ya kwamba hawa watu nyinyi ambao nimewaumba msitengane, kwa sababu kuna muasi aliyeasi. Wakati mutatengana atawaangusha kwa nguvu zake. Unajua shetani alijifunza pamoja na Mungu akiwa mwalimu wake, profesa wake, miaka 6,000 akiwa anamfunza, anamtrain. Ule uwezo wote shetani alikuwa nao, hakuna hata kidogo alichopungukiwa. Akashuka, alikuwa na mbinu zozote zile za kumpotosha mwanadamu. Alafu alipokuja hapa akaangalia Adamu, akamkuta ako strong. Akaangalia Eva ambaye alitoka ndani ya Adamu, kuna udhaifu. Sasa ndipo akamuingilia. Na sheria ilikuwa imetolewa ya kwamba wasifanye nini? Wasitengane. Lakini Eva alienda jikuta akiwa ametengana na nani? Ametengana na mume wake. Kule alienda akakutana na shetani ambaye amejivika nguo ya nyoka. Hakujua ya kwamba naongea na nini? Na nyoka. Afu kule ndiko alimalizwa. Kabla sasa hatujaingia namna joka alivyomdanganya shetani. Shetani alipotoka kule mbinguni na kushushwa hapa duniani, alikuta kuna utofauti mkubwa. Sijui Watu ambao wamewahi kukimbia kutoka kaunti moja kwenda kaunti nyingine. Hata uwe umetoka katika nchi mbaya uende katika nchi nzuri, na ukiwa mkimbizi utaona mahali ulikotoka ndiko kuzuri. Sifa ambazo ulikuwa nazo huko kwenu hautaendelea kuwa nazo katika nchi ya ugenini. Shetani huyu alipotoka mbinguni na kufukuzwa hapa duniani, maandiko yanasema nini? Kitabu cha Petro wa pili sura ni ya 2 mstari wa 4. Soma. Ametoka? Oh. Ngoja tusome. Petro wa pili
Petro wa pili
sura ya 2 mstari wa 4.
sura ya pili mstari wa 4, neno linasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Wale malaika ambao hawakulinda haki yao, wale walioshindwa katika vita huko mbinguni, Mungu mnasikia ya kwamba amewatupa wapi?
Shimoni.
Amewatupa shimoni ili wasubirie nini?
Fungu la 5.
Rudi katika ile fungu la 4 tu.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Asante. Kumbe hawa malaika walioshindwa, walioasi, Mungu aliwatupa katika shimo ambalo lilo shimo ni shimo la nuru. Shimo la nini?
La giza
Shimo la giza. Na tena wakawekwa nini? Vifungo, wangojee siku ya nini?
ya hukumu.
Ya hukumu. Pale ni pale shetani na malaika zake walitupwa. Je, kulingana na hali tunayoambiwa huko mbinguni, jinsi kuliko na mahali shetani alitupwa, ni wapi mahali kuzuri?
Mbinguni.
Si ni mbinguni? Pale sasa amewekwa katika kifungo mahali pa giza. Yuda sura ya 1 mstari wa 6.
Mstari wa 6 neno linasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Unaona neno linapanuka ya kwamba hawa malaika wako katika kifungo cha giza, ni kama mahabusu, wamefungwa huko katika ili wangojee ile siku ya hukumu. Endelea, Ufunuo 20 mstari wa 2 na 3.
Ufunuo
20 mstari wa 2 hadi 3.
20 mstari wa 2 na wa 3, neno linasema, akamshika yule joka,
Akamshika yule joka,
yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
ndiyo,
Fungu la 3, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
ubarikiwe sana. Neno ninataka pale ni kuzimu. Kuzimu, wamepasoma? Kuzimu. Shetani aliyetupwa akatupwa hapa duniani, maandiko yanasema ya kwamba ametupwa kuzimu. Hebu niwaulize, Ni wakina nani wanaishi kuzimuni? Katika hali hii yetu tunayoishi, ni wanani wanaishi kuzimu? Si ni wafu? Wafu ndio wanabaki wapi? Kuzimu. Kumbe hii dunia hii imelinganishwa na nini?
Kuzimu.
Na kuzimu. Kwa kweli niwaulize, sisi sote tunapendaga mashamba? Ndio.
Ndio.
Wanakuambia watakupa heka 1000 kuzimuni uende, nani atakubali?
Hakuna hata mmoja.
Kwa nini unakataa? Na hizo heka kabisa zina rutuba, kila chochote utapanda kitanawiri, wanakuambia chukua. Kwa nini unakataa? Kwa sababu kuna tisha, si ndio? Na hakuna yule aliyeenda kuzimuni na arudi. Kila yeyote anaposikia kuzimu anaogopa.
Ndio.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba shetani ako wapi? Kuzimuni. Na kuzimuni ni wapi? Si ni hapa duniani? Sasa tunaona ya kwamba tunaishi maisha ambayo ni maisha ya ambayo ni mabaya. Yenyewe ni mabaya. Kama tunaishi kuzimu na tunajua wale walioenda kuzimu hawajarudi, hata familia zao zikiwa na sifa wanajuanga, wakienda hasara wanajuanga, familia zao zikihitaji msaada wanapelekewa. Kuzimuni ni kubaya. Kumbe ulimwengu huu tuko kuzimuni. Hilo shimo refu ambalo shetani na malaika zake wameangushwa huko, ni kule alipokuja kumdanganya Adamu na Hawa awapeleke katika ule kuzimu. Kumbe mtu akiwa mkosaji, akiwa mwenye dhambi, akiwa ni mvunja sheria za Mungu, tayari anakaa wapi? Anakaa kuzimu. Kumbe miradi yoyote ambayo unaweza kufanya hapa duniani, wakupe magari, watoto wako wasome, uwe na chochote kile, lakini wewe ni mkosaji, uko wapi? Uko kuzimu. Maandiko yanasema sasa, wakati shetani alijikuta kuzimu, tayari amewekwa mapingu, anasubiri siku ya hukumu. Ndipo alipanga muradi na kusema, sitahukumiwa peke yangu, sitakaa kuzimu peke yangu. Ile furaha ambayo mwanadamu ako nayo yeye na mke wake, ni lazima ni usambaratishe, tukae pamoja katika wapi? Katika kuzimu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza utusomee tusikie.
Mwanzo 3 fungu la kwanza. Neno linasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu uliofanywa Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Fungu la pili. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti iliyo katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Fungu la 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ubarikiwe sana. Huyu shetani tayari alikuwa ameanza kula matunda ya kuasi. Si tayari amewekwa mapingu, na tena amewekwa mahali ambapo hakukuwa anakaa, katika giza huko ndani ndani ya shimo ni kula nakaa. Afu hakufurahishwa na mwanadamu ili aendelee kustarehe na kufurahi. Kasema hawa watu nitawakosesha, nihakikisha kwamba nao wameanguka kama nani? Kama mimi. Na kwa kweli shetani akalifanya.
Alikuwa anajua ya kwamba huko mbinguni sheria za Mungu ziko imara na hazibadilishwi. Yeyote anayezivunja anatolewa. Na mwanadamu alikuwa ameambiwa katika bustani ya Edeni, matunda yote munakubaliwa mkule, lakini tunda moja linaitwaje? La kufanya nini? Wasifanye nini? Wasikule. Shetani sasa yeye akawapa freedom ya kukula. Kawaambia yule mwanamke sasa aliyetenganishwa na mume wake akampeleka mbele ya lile tunda. Kumbe nyoka ako katika ile mti. Si sasa si ni shetani anaongoza? Si ndiye alikuwa anaongoza yule mwanamke? Akamwambia tazama. Mwanamke akaangalia. Je, mwanamke hakujua ya kwamba yuko anaongea na nyoka? Hakukuwa anajua ya kwamba ako anaongea na shetani. Alikuwa anafikiri ya kwamba ni nyoka ya kawaida. Kumbe ni shetani, ibilisi. Wakaongea, wakaanza kurushiana maneno kama marafiki. Ikafika wakati mwanamke akavutiwa mpaka appetite ikapanda, akampea tunda. Mwanamke akafanya nini? Akakula. Alipomaliza kula, shetani pale akasema basi na kuweza. Mwanamke akapelekea nani? Mume wake. Wote wawili walipomaliza kula, ile furaha waliokuwa nayo ikaisha, kule kukaa pamoja na Mungu kukaisha, kule kufanana na Mungu vikaisha, wakabadilika wakawa kitu kingine. Kitu kingine. Acha niwaambie, ni kwa sababu tumekaa muda mrefu katika ulimwengu, lakini mbingu zinapotutazama ni kwa sababu tu kwa ajili ya ukombozi, lakini sisi sote tumeharibika. Hii hali ambayo tunayo kwa leo, ndio kwa maana maandiko yanasema, Paulo anasema tutabadilishwa, si ndio? Hali ile ya zamani ile tuliyopoteza ndiyo itarudishwa. Mwanamke mwanaume wakawa kitu kingine. Zile nguo nzuri walizokuwa wanavaa zikapotea, walienda jikuta wako uchi. Sasa wakaziuliza ni nini naendelea pale, wakafungwa, wametupwa katika lile shimo. Chakula ambacho walikuwa wanakula waliendelea kukikula, maji walikuwa wanakunywa haikuwa ile maji. Sasa nao ile shida iliyompata shetani kufukuzwa mbinguni, nao wakafanya nini? Wakafukuzwa, wakaenda. Hebu imagine, wakati walifukuzwa walienda na zile matunda walikuwa wanakula. Wakati walifukuzwa ile raha na furaha walikuwa nayo walienda nayo. Walienda wakafukuzwa wakiwa wanalia. Kama kuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu ni ukimbizi. Wakati ukimbizi, vita inapokuja, si watoto wanapendezanga sana, lakini bomu inalipuka bwa, na watoto unatupa, unaenda. Utakuja kukumbuka kama ulikuwa na watoto wakati utafika mahali ambapo hautasikia tena mabomu. Adamu na Hawa wakawa wakimbizi, wakaenda kule walienda, maandiko yanasema wakatupa katika shimo refu. Hebu tusome katika Njia Salama. Njia Salama peji ya 15. Chapter ni ya pili. Nitasoma ni ya 15, anasema oh, ndio. Ya 15 anasema sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu tumeanguka. Ni shimo refu la uovu.
Mahali shetani ametuangusha, mioyo yetu mibaya kabisa, nasi hatuwezi kugeuza. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kicha? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kile nataka kusoma hapa ni kwamba wakati mwanadamu alipoasi, na yeye alitolewa mahali kuzuri katika Edeni, akapelekwa mahali kubaya ambapo kunalinganishwa kama nini? Shimo. Shimo la maovu. Pale alipoenda pale, alipopelekwa pale, alikuwa katika hali mbaya. Ni kama vile uhusiano wake na Mungu ulikatishwa, haukuwepo tena. Na unajua shetani kile alikuwa anataka ni awe mtawala wa ulimwengu. Na Adamu ndiye alikuwa amepewa hiyo nyazifa ya kutawala nini? Ulimwengu. Sasa kule alipoenda na kufungwa, shetani akamwamurisha. Unajua mtu akiwa ametekwa, acha niwape mfano. Kuna neno wanasemaka kama ni Kifaransa kama ni Kiingereza sijui, kidnapping.
Kiingereza na Kifaransa.
Yote wanatumianga. Sasa hii kidnapping wanafanyaga namna gani? Wana waasi ama maribos wanakujanga, wanaweza kukuja hata katika hali ya unyenyekevu, wanakuongelesha, lakini wakitafuta mbinu zote za kukukamata. Wanapokukamata hivi kidogo, ili usipige nduru, wanafungua kinywa, wanaleta cotton, si mnazijua, wanaingiza ndani ili wakati utapiga nduru haitasikilikana. Sasa kinywa kinapanuka, wanaingiza, wanaingiza na wanatafuta kitambaa, wanafunga nini? Macho. Sasa wanakupeleka, unaenda na unaenda mahali ambapo haujui. Kule unaenda, kule wanakupeleka ni kwa kichaka ama ni kwa mafasi ya miamba. Kule wanapofika sasa, wanaanza kukuchapa, wanakupiga. Hawa watu wanakuchapa kwa nini? Wanatafuta aiza ni hela ama kuna kitu fulani wanataka kwako na walikikosa, lakini utakileta kwa sababu ya shida ambazo umezipata. Sasa shetani alikuwa anataka utawala wa nani? Wa Adamu. Na hangeliupata kabla Adamu kufanya nini? Kuasi. Akamfanyizia yale madhara, akawa na ile akawa kidnape. Akamteka nyara, akampeleka kule alipokwenda. Sasa akaanza kumpiga, akamchapa, akamuuzi. Kumbe kule kupigwa kwake, maisha mabaya aliyoyapata, Mungu hakuna kusikia, kwa sababu tayari ule uhusiano wake na Mungu ulikuwa ungali ama ulikuwa umekatishwa? Ulikuwa umekatishwa. Sasa kule shetani akamharibu. Niliona mtu aliyetekwa nyara huko kwetu, kwa sababu ndiyo shughuli iliyoko, kwa sababu ni fasi ya waasi. Sasa wanapokukamata, wanakupeleka mahali, wanakufungia ndani ya nyumba, nyumba yenye kuwa na stima, wanaleta pasi. Sasa wanakuwa wanapitisha pasi hapa ya moto, wanapitisha hapa ili ulie, na wanakuuliza ni namba gani unazo. Kuna namba unajua? Ninazijua. Wanazileta, wanaweka ndani ya simu, wanaita. Mtu anapo anasikia sasa mtu wenu ako wapi? Ako hapa. Sasa kwa ile simu wanakuwa wanapitisha mapicha jinsi wanavyomtesa na kumuumiza, wanampiga, wanamponda, wanamharibisha. Sasa mtu anapiga nduru na tayari ile koto niko wapi? Iko mdomoni. Kweli hata sauti itatokea.
Sasa mpaka wakati wataitisha kama ni hela, tunataka 10,000 za dola, mulete, kama amulete tutamuua. Na wako wanaonyesha jinsi wanamfanya vibaya. Hivyo ndivyo na mtu wakati alipomaliza kuasi akiwa chini ya uongozi wa shetani, shetani alimfanya jinsi anavyofanya nini, anavyotaka, akamharibu, akamtumia vibaya. Ile chakula ambayo alikuwa anakula huko Eden aliipata tena, akamlazimisha, utakula hivi, utakula hiki. Ndio unaweza kuona hata nafikaga sokoni, kuna mahali naonaga wanauza konokono. Konokono mnazijua? Hey, unaona watu wanashindwa kununua maharagwe, wanashindwa kununua mahindi, anaenda ananunua nini? Konokono. Kuna vingine, kuna wengine wadudu wanakuaga ndani ya miti ambayo imeoza, inakuwa vidudu vya white. Hivyo wanaleta sokoni, watu wananunua. Ule shetani anaamurisha kula, anajua ya kwamba katika ulaji tunakula vibaya, tutaangamia bila shaka. Mwanadamu akaharibika, akaharibika. Sasa kule kuharibika kwake, najua Mungu kwa kutafuta mawasiliano, yeye haingie kwa mtandao, si yale yote alikuwa anaangalia. Sauti zikasikika huko mbinguni ya kwamba mtu amefanya nini? Ametekwa, ametekwa. Yesu katika kitabu cha Writings anasema akaenda mbele ya baba yake, siwezi kuendelea kufurahi na hali kwamba mwanadamu amefanya nini? Ametekwa. Sasa huyu mtu ambaye ameasi, ni kitu gani tutamfanyizia ili aweze kuokolewa? Ndiyo Yesu akajitoa kama muhanga, akasema mimi nitahakikisha kwa damu yangu imwangike, lakini mwanadamu afanye nini? Aokoke. Ndiyo kwa maana katika kitabu hiki peji ya 17, peji ya 17 anasema hivi: katika maasi yake binadamu alijitenga mbali na Mungu kama kwa shimo refu. Kwa kuasi kwako na mimi tulikuwa tumeenda mbali katika lile shimo refu, mahali tumetumbukia huko kuna mawe, kuna matope, maji mabaya, baridi ambayo ni kali, ukosefu wowote, magonjwa, yale yote yakampata mwanadamu. Afu ili sasa utoke huko, maandiko yanasema hivi: hakuna njia ya kuvukia kwenda ngambo ya pili, lakini kwa njia ya Yesu mbingu imeunganishwa na duniani tena. Si tunaweza kusema amena? Mtu aliyefungwa amewekwa mapingu kama shetani, shetani ndiye anamuongoza, mbingu zikamshughulikia bila yeye kuitisha msaada. Mbingu zinasema nitahakikisha kwamba nimeenda huko, mtu nimtoe. Afu vikao vilifanyika huko mbinguni, wakaangalia ni wakina nani wataenda kuokoa mwanadamu. Kama vile sauti za simu zinaweza kulia, baadhi yetu kuna yule aliyetekwa akapelekwa huko kwa kichaka. Sasa wanaanza kuitisha, mtu wenu ako hapa, lakini tunataka milioni fulani za mashilingi. Si tunaweza kuanza kuangaliana, ni nani atasaidia? Sasa tunaanza kuchanga, tunaanza kuchanga, lakini tunaangalia hata tukichanga zile milioni za mashilingi hatutazifikia. Sasa tunaanza kukadiriana, tunaulizana, tutapata milioni 1? Hapana. Zile pesa tunazosema zimepatikana, nao tena wanazidisha ugomvi wao, wanaendelea kumchapa, wanatutumia nani picha na kusema tutamuua, tunawapa dakika 5. Naye mahariko anasema tafadhali munisaidie. Mmepata ngapi? Tumepata milioni 1. Niko na kashamba, mwende kwa anko, mwende kwa shangazi wanisaidie, labda nitakuwa mtumwa wao, lakini nitoke hapa. Mpaka wakati zile milioni zitakapomalizika, tunazituma kwa M-Pesa, mtu anafanya nini? Anaokolewa.
Mbingu zenyewe ndizo zilimshughulikia mwanadamu, yeye hakukuwa na chochote. Imagine kukula konokono. Kule kwetu wanakulaga na nyoka, huku niliona wanachinja na imbwa, wengine wanakula punda. Ule utumwa wote wote ni kwa ajili ya kuasi. Shetani hana furaha, hakufurahie. Tunakaa katika nchi ambayo si yetu, mahali kubaya, shetani anatawala. Na tena shetani ni mwerevu, anajua ya kwamba dakika zake zinaenda zikiwa zinafanya nini, zinaisha, lakini sisi hatuna habari. Ndio kwa maana roho hii ya ulimwengu ambao ni adui, wengi hatuijui. Tunapoambiwa, jana tulifundishwa jinsi watu wa Mungu wakiwa na roho wa ulimwengu watakuwa maadui wa nani? Wa Mungu. Lakini tukiwa na roho wa Mungu tutakuwa marafiki wake. Sasa mbingu zikakuja kwa kikao walichokifanya, wakaulizana, ni nani ataenda kumwokoa? Ni vitu gani tutatumia ili mwanadamu aweze kuokoka? Wakaumia. Afu Yesu akasema, mimi nitafanya nini? Mimi nitaenda ili nizibe ule ufa, lile shimo kubwa ambalo mtu ametumbukia kwa sababu ya kuasi, niweze kuona kwamba nimelifunga, afu mwanadamu aweze tena kurudishwa uhuisho, aweze kuwa na arudishwe na ile furaha ambayo alipoteza. Yesu akajitoa. Yesu akafanya nini? Yesu akajitoa. Katika kitabu cha ni msomaji atatusomea Waebrania sura ya 10 mstari ya 8.
Waebrania 10:8 Biblia inasema, hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Ubarikiwe sana. Yesu anasema mimi nakuja nifanye mapenzi ya nani? Ya Bwana. Kumbe Yesu alikuja apigwe badala ya mapigo yetu ili sisi tuweze kupata ukombozi. Si ndio? Viboko, vichapo, kufungwa na kuuliwa, ile ndiyo ilikuwa mshahara ya wenye dhambi. Yesu akakubali kuishi yale maisha ili uweze kupata ukombozi. Acha niwaambie, damu ya Yesu inafanya kazi ambayo haiwezi ukaieleza. Kwa sababu kule mahali mwanadamu ameangushwa, katika kitabu cha Zaburi, ndugu atatusomea Zaburi 66 verse 10. Sikiza mahali tumeangushwa ili uone ya kwamba Yesu amefanya kazi kubwa.
Zaburi 66:10 inasema, kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha.
Umetujaribu kama vile wanavyojaribu nini? Fedha. Pale Kiswahili kimelainisha, hakikuweka uzito wake. Lakini ukisoma katika kitabu cha Zekaria 13 mstari wake kama wa, niangalie mstari wa 9. Tuone jinsi wanatengeneza fedha.
Zekaria 13:9 inasema, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto,
Kulipitisha kati ya moto,
nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu jaribiwayo.
ndiyo,
Wataniitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu.
ubarikiwe. Kumbe watu katika kuasi wamepitishwa ndani ya moto. Ni nani anaweza pita ndani ya moto asichomeke?
Unaangalia siku kuna kwaga hospitali, zambi na kuaga tamu wakati mtu ako anaifanya. Kweli Eva angalijua ya kwamba atapata maisha haya, angelikula lile tunda. Lakini wakati alikuwa anakula, alisikia likiwa tamu. Ingia hospitalini kule Kijabe ama huko Kenyatta, uangalie watu ambao wamelazwa huko kwa ajili ya ukimwi. Ni wachache ama ni wengi? Sasa wakati wanaenda wakiwa wanakonda, wanakonda, wanaisha, wanaisha. Si wanakumbukaga ile siku walipatwa na ukimwi? Wanaanza kujuta na kusema, oh, tafadhali, ningalijua singalifanya hili jambo. Anaona mwenzake pale anakufa. Huyu hapa naye anafanya nini? Anakufa. Pale mwingine anakufa. Mochari zinajaa. Habari hizi anazisikia. Na anasikia kumbe na mimi siku moja nitafanya nini? Nitakufa. Dhambi wakati inakutafuta haikuonyeshake mabaya. Na kuonyesha ukifanya hivi, ukifanya hivi ni raha, lakini matokeo yanakuwa machungu. Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30.
Yohana 10:30 inasema, mimi na Baba tu moja.
Mimi na Baba tu ndiyo.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Mimi na Baba tu nini? Kumbe hakuna kitu ambacho Yesu anaweza kuomba kwa Baba yake na Baba mkatalie. Ndiyo. Wakati kwa bahati nzuri, wakati Yesu atakapokubali hukumuni, akiwa sisi sote sana tutetea, sasa anapokubali jina lako na kusema yule mtu namjua, Baba atakataa? Atakubali. Kumbe wakati Yesu alipoenda mbele ya Baba yake na kuomba Baba yake njia ya ukombozi na kwamba anaenda kukomboa ulimwengu, Baba alipenda. Ndio kwa maana katika maandiko kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 panasema, kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa nini? Mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa nini? Wa milele. Kumbe ule upendo ambao wewe na mimi hatuwezi kueleza. Unajua wakati tulipokuwa tumeasi, sisi sote tulikuwa wazambi, tulikuwa maadui wa Mungu, lakini Mungu yeye akaendelea kutupenda. Na tena kwa kauli ya Mungu, Mungu anapenda mwenye dhambi, anakataa nini? Anakataa dhambi. Alafu sisi tunapenda dhambi, tunakataa nini? Tunaona kuna utofauti. Mungu akatupenda, akatuma Yesu kwa kazi yoyote atakayoifanya hapa duniani. Mungu akaiweka stamp, akasema enenda ni uhakikisha kwamba mwanadamu ameokolewa. Afu katika kitabu cha Tumaini la Vizazi, sijui kama nimekiweka pale, lakini nilikuwa nataka yangu ndio nitajua mahali nilimark. Angalia katika ile kitabu. Ile iko chini.
Tunasoma 76 chapter, page ni 76. Hebu tatusomea chapter ni ya 12.
Inasema kwa Kiingereza ni 117 paragraph 2. Inasema kwa Kristo, kama ilivyokuwa kwa wale wawili katika Edeni, uchu wa chakula ndio msingi wa kwanza wa jaribu kuu. Pale pale uharibifu ulipoanzia, lazima kazi ya ukombozi wetu ianzie hapo. Kama vile ambavyo tamaa ya hamu ya chakula ilivyomwangusha Adamu, vivyo hivyo kwa kuikana hamu ya chakula lazima Kristo ashinde. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, uamuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tangu wakati wa Adamu hadi Kristo, kutafuta kukidhi matakwa ya mwili kumeongeza nguvu za uchu na hisia za kujifurahisha mpaka kulipokuwa karibu na kutokuwa na kikomo cha kudhibitiwa. Hivyo watu walikuwa wameshuka viwango na kuwa wagonjwa, na kwao wenyewe ilishakuwa haiwezekani kushinda hilo. Kwa niaba ya mwanadamu, Yesu alishinda kwa kustahimili jaribu kali sana. Kwa ajili yetu alionyesha uwezo wa kujitawala kwa nguvu ya kushinda njaa na kifo. Na katika ushindi huu wa kwanza yalihusishwa mambo mengine ambayo yanaingia katika pambano dhidi ya nguvu za giza.
Ubarikiwe. Niletee mwanadamu kushindwa kwake, alishindwa kupitia njia gani? Nini? Uchu, appetite. Sasa maandiko yanasema kulingana na jinsi tutaendelea mpaka mwisho wa dahari, appetite itafanya nini? Itaongezeka, kwa sababu shetani anajua vizuri katika appetite wengi wataangamia. Yesu anasema, kitabu kinasema ya kwamba Adamu na Eva waliangushwa na nini? Na uchu, si ndio? Yesu alipokuja lile jaribu likamupata huko jangwani. Shetani alikuwa anajua ya kwamba mahali alishindia Adamu ni pale atashindia nani? Yesu. Kasema sasa nitamwendea katika siku 40 bila kula na kunywa. Akamwendea akamwambia, sasa wewe ukiwa mwana wa nani? Wa Mungu, geuza mawe haya yawe nini? Yawe mikate. Jaribu hili sisi wakati wowote linatupatanga na tunashindwa. Ndio kwa maana unaona magonjwa yakiwa mengi mengi. Kusema ukweli, katika utu wa kale mambo ya ulimwengu yanakuwaga matamu. Ukikula hii nani, unakula hii unga ambayo tunapeleka hapo kwa kichungi inasiagiwa, na hii ambayo ni ya dukani, ni ya wapi inakuwaga tamu?
Si ya dukani inakuwaga tamu, lakini ni ipi inaletaga madhara? Hiyo ya dukani. Wa ulimwengu sisi kama wanadamu tunapendaga ya wapi? Tunapendaga ya dukani. Ukiangalia, ukiweka hapa juice na uweke hapa bia, wateja wengi watakuwa wa juice ama watakuwa wa bia? Watakuwa wa bia. Twende sokoni kununua nguo. Ulete hizi nguo za fashion na hizi za kawaida, wateja wengi watakuwa wa wapi? Watakuwa wa fashion. Uchu wa kupenda mambo ya ulimwengu itapanuka, ile roho itafanya kazi katika wanadamu, kwa sababu Shetani anajua vizuri tukienda hivyo kumuona Yesu hatutamuona. Atatukubalia tumuongee, atatukubalia tumuhubirie, atatukubalia tufanye chochote kile, lakini tukiwa tunaongozwa na roho ya nini? Tukiwa tunaongozwa na roho ya ulimwengu. Kitabu hiki kinaendelea kusema kweli watu wakienda hospitalini, wanaenda katika sherehe, na kile kinawapeleka kule si ni kuasi amri za afya. Wanaziasi, wanaenda huko, wanaangalia watu wanaugua stomach, wengine wanaugua figo, wengine sijui mishipa, wengine ni pressure. Hiyo yote inawasumbua. Lakini unapofika kule unaona jinsi watu wanavyolala na kugaagaa, hautabadilisha na wewe utaendelea. Kuna mama niliyeongea naye alikuwa anagonjwa kisukari. Nikamwambia tafadhali, nikamuuliza sasa unakulaga hii unga ya dukani? Akasema inakuwaga tamu sana. Nikamwambia kama ukiendelea hivi hata nikikupatia dawa hautatipika. Sasa akasema tafadhali, afadhali nikufe kuliko kukula hii ugali ya kumashini hii ya kusiajiwa, hapana siwezi. Anasema wakati nakula hii unga ya dukani nasikiaga niko sawa. Unaona mazoea ya mtu aliyefungwa huko mahali amefungiwa, hafikiriaga ya kwamba wale watu walioko katika mahali ambapo hawafungi wanaishi maisha ambayo hawezi kuyaelewa. Sisi tunaishi kifungoni kwa sababu kawaida Mungu hakukuwa na kusudia tuishi haya maisha. Wewe unapoona unakula, unapovaa, unatembea, unasomesha watoto, unazaa, unafikiri kabisa uko rahani. Hapana. Sisi sote tuko wapi? Kifungoni. Wale ambao wamefunguliwa ni wale wamemuona Yesu. Na Yesu alipokuja katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 12, tusomee. Usikie mahali Yesu alipotukuta.
Mathayo 4:12.
Mpaka 17.
Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mipakani kwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ubarikiwe sana. Watu Yesu alipokuja aliwakuta wapi? Katika uvuli wa nini? Wa mauti. Sasa Yesu alipokuja na kuanza kuhubiri, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Ni kama vile ukiwa mahabusu umefungwa, unasikia habari ya kwamba ulikuwa umekatiwa jela maisha yako yote. Sasa unasikia mtu anakuja na kusema mimi nitakufidia. Unafunguliwa. Kweli ile sauti unaweza kuisikia namna gani? Yesu na yeye alipokuja na kuambia watu waliokuwa katika kivuli cha mauti na kusema hii ni habari njema. Wale waliokuwa, unajua kuna watu ambao wanaishi lakini na roho zimekufa, mioyo imekufa. Wale walikuwa bado hawajakufa walisema sasa tunapata bahati, ya kutokuendelea hivi, acha tumfuate Yesu tuone ya kwamba tunaweza kuepuka hii kifo. Lakini Yesu alipokuja alikuta ulimwengu katika hali mbaya. Aliwakuta katika hali mbaya. Maisha yao yalikuwa yameangaratana katika hali ya ulaji. Hebu niwaambie, si wakati ule kulikuwa wazungumzaji ambao walikuwa wanaongea neno la Mungu kama ilivyo siku za leo? Watu walikuwa wanahubiriwa. Nilishangaa niliposoma kisa cha Wayahudi. Wayahudi ambao walikuwa wamepelekewa nuru na kutangaza kuja kwa Yesu mara ya kwanza, ndio wakawa wabaya, wakawa wakatili, wakawa wa kwanza kugombeza kazi ambayo walikuwa wamepewa. Sasa imagine kama viongozi ndio walipotoka wa kwanza, wale walikuwa wamewafuata. Ni kwa sababu nguvu za Mungu ni Mungu. Lakini kama viongozi ndio walikuwa wa kwanza kuanguka, watu wa kawaida wangelianguka kiasi gani? Si wangelikuwa wengi? Na kwa kweli walikuwa wengi. Maandiko yanasema hivi, Yesu alipokuja, Yohana sura 8 mstari wa 12, alikuja katika hali dunia ilikuwa katika giza, lakini wakati Yesu alipokuja dunia ikamulikiwa na nini? Na nuru. Soma tusikie.
Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima.
Ubarikiwe. Yesu anasema mimi ndimi nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kumbe kabla Yesu hajaja watu walikuwa wapi? Gizani. Yesu alipokuja akawa nuru. Watu waliomfuata wakatembea katika nini? Katika nuru. Siku za mwisho hizi, soma Isaia 61 mstari wa 2 tusikize. Ile giza tena imetanda, imekuwa ulimwenguni kote. Yesu alipokuja akapata 10 na ngapi? Si ni 12? Sasa imagine wakati huu tunapoelekea mwisho wa histori, unafikiri ni wengi watamfuata? Roho hiyo itakuwa inafanya kazi sana kwa bidii, kwa sababu shetani anajua ya kwamba muda wake unaendelea kuisha. Soma tusikie.
Ni Isaya 60 mstari wa 2. Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Giza litalifunika dunia.
na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Ndiyo.
Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Ubarikiwe. Pale unasikia kwamba katika siku za mwisho giza litalifunika nini? Dunia. Ndio utakuja kuona neno la Mungu halitakuwa na usamani wake. Mapokeo ya wanadamu yatakuwa wengi. Maagizo ya wanadamu yatakuwa mengi. Roho ya ulimwengu itafanya kazi kwa bidii. Ndiyo kwa maana tunaposoma maandiko matakatifu wanatuambia kwamba roho zote tuzichunguze, kwa sababu katika siku za mwisho shetani atatumia roho zake na nguvu zake ili ikiwezekana hata na wateule wafanye nini? Wapotoke. Si jambo la kushangaza kuona tunaweza kumaliza wiki hapa, lakini baadhi yetu kuna wale wanamsimamia nani? Shetani. Sio kusema ya kwamba maisha yako unaweza kuyamalizia ndani ya ujumbe, hata unautangaza, unaonesha kama unauthamini, lakini unakuwa kama chura ambayo kinakaa ndani ya maji, lakini maganda ni yale yale. Uchafu haujatoka hata kidogo. Wewe ni mwakilishi wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu ulikataa roho ya Mungu kuingia ndani yako. Tunaambiwa ya kwamba roho wa Mungu ndiye anafanya kazi, na tena tutapewa roho wa Mungu mara ngapi? Mara mbili, atusaidie. Tutafanya kazi ambayo ni kubwa zaidi ya wale waliotutangulia, lakini ili tuwajibike kwa ajili ya kumupata inakuwa hafifu. Na sijui kama hakuna namna tunaweza kushinda hii dunia bila kupata mvua ya maska na mvua ya vuli. Hizo mvua mbili zinatakikana ili tuweze kushinda hii roho ya ulimwengu. Ndugu zangu, ninapoelekea kutamati, dunia hii Inaenda ikiwa inaelekea, inafanana ana kwa ana kama siku za Sodomo na Gomora. Siku za leo ni kama zile siku za Nuhu. Nuhu yeye peke yake, Lutu peke yake na familia na watu wangapi? Wawili ndio walinusurika. Na kwa kunusurika kwao naweza kusema ni Lutu peke yake ndiye alifanya nini? Ndiye wengine wote wakapotea. Siku hizi ambazo tunaziishi sisi, tunalala, tunazembea, tunapoitwa tukuje makambini, kuna zile shughuli zinakufunga. Nikienda biashara yangu haitaendelea, ng'ombe zangu zitakufa, mashamba yangu sitalima. Ile roho inatakikana ishindwe katika jina la Yesu. Kama haishindwe, shetani anajua ya kwamba hata tuongee, hata tuimbe, hata tufanye nini, kama ule roho mbaya, ule roho chafu aliyetupeleka huko kifungoni, kama hatumshinde, tutaendelea kuwa mateka. Mimi nafurahiaga wakati moja hali ya kwetu huko Kongo. Kuna mwandishi aliyesema eti kweli shetani ni mbinu gani ambazo atazifanya ili atutoe katika ukweli. Shida zote tumeziishi. Kama ni kukufa tumekufa, kuchapwa tumechapwa, mali zote wamepora, tuko empty, hakuna kitu. Tunaona? Angalia. Hii ni Biblia, hii ndiyo mali. Hiyo ndiyo nimebakia. Sikubakia na hizi nimetoa hapa juzi Nairobi. Ingine yote wanabeba. Hata sio kusema watasoma. Wanaweza kutupa. Na mitambo hii, unajua vitu vya kanisa huwa vinaogopwanga. Lakini waasi wanapokuja, mitambo wanapeleka, vitabu wanapeleka, nguo wanapeleka, kila kitu unabaki empty. Sasa mwandishi anasema ni mambo gani tena shetani atafanya ambayo yatakuwa mabaya kuliko haya? Unaona sasa sisi tuko tunatreniwa. Lakini tunaambia wenzetu, tafadhali mkuja tusaidiane tuhubiri injili hapa katika Kenya. Hivi majuzi milango itakuja kufungwa, hatutakuja tena huku. Labda mtakuwa mnasubiria si Wakongomani watakuja, Wanyarwanda watakuja. Kutakuwa wakati ambapo milango itafanya nini? Njia zitafungwa, hatutakuja. Sasa ukiwa umeendelea katika ile hali ya kudeka, tutakuja, tutakuja, hatutakuja. Hii roho ya kudeka, roho ya shughuli, roho ya kutokusamini maneno mambo ya Mungu, acha tuitupilie mbali. Wakati si mrefu Yesu anakuja. Tusimchanganye, tusijichange sisi wenyewe. Kipa sehemu moja tuwe wa Kristo, sehemu nyingine tuwe wa nini? Wapagani. Kama tunataka kuwa wa Kristo, tuwe wa Kristo halisi. Kama tunataka kuwa wapagani, tuendelee kuwa katika ule upagani. Ndivyo maandiko yanasema. Ndugu zangu na dada zangu, si mnaona ya kwamba kwa kweli tukiangamia tutakuwa tumeenda hasara mara mbili? Tukose mambo ya ulimwengu na tukose nini? Tukose uzima wa milele. Si ni hasara? Ni kukufa kama makaa. Mkaa wanauchoma huko kwa furu. Wanapoumaliza wanauleta tena, wanautumia kwa kupiga nini? Chakula. Tunaishi maisha mabaya haya. Na tena mwishowe Yesu anapokuja na ukombozi anasema sifanye nini? Siwajui. Itakuwa ni hasara. Roho hii tuombe Mungu atusaidie, kwa sababu ametuahidi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakaa pamoja nanyi siku zote, ama si ndio? Atakaa pamoja na sisi siku zote. Lakini kitabu kinasema ya kwamba kuna wakati Mungu anatutumia ile roho ya kweli ili tusaidie, lakini inaelea, inashindwa kuingia ndani yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ule uchafu, na Mungu hawezi kubali roho wake aingie mahali kuna uchafu. Acha tuhitimishie hapa tukijua ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Inatakikana tuifanye kupitia nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu.
Hata usijigambe na kusema kwa sababu najua Kifaransa, najua Kizungu, najua nini. Hiyo ni talanta ni nzuri, lakini hiyo yote ni bure kama hauna roho wa nani? Kama hauna roho wa Mungu. Basi kwa wakati tutamaliza hapa. Nafikiri yeyote anajua ya kwamba ana haja ya kuwa na roho wa Mungu, si ndio? Tumuombe Mungu atusaidie na atujalie katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje?
Dunia
Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana.